Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV. Kwa mastori ya town ni Fadhaget TV.
Nikukaribishe kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emily kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha sayansi ya virutubisho tiba iliyopo hapa jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Najua wazi wapo watu wengi sana ambao imekuwa ni maswali kwao kwamba je, ni jinsi gani ambavyo watu wa tiba asili na Fadhaget wanaweza kuwa na utofauti na wakaweza kutibiwa na wakapona kabisa, na wengi wao hata magonjwa ambayo pengine yalikuwa tayari yameshindikana. Ijua kwamba tumekuwa tukitibu kwa kutumia njia kuu mbili, ambazo hizi njia kuu mbili ni njia ya utambuzi, yani jinsi ya kutambua mwili wenyewe, yani hiyo wanaita anatomy and physiology. Lakini njia nyingine ya pili ni njia hii ya kutumia virutubisho tiba vilivyotafitiwa kisayansi na kuthibitisha kwamba sasa vina uwezo kamili wa kutibu magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Sasa nikija kwenye hili suala la utambuzi, yani elimu ya utambuzi, ili uweze sasa kufanya tiba yenyewe, tunajua kwamba ipo mifumo ambayo mtu anaweza kawa anaumwa tayari. Sasa wengi hukimbilia kwenye tiba moja kwa moja. Aidha, nitolee mfano, mtu ana tatizo la figo, ana tatizo la ini, lakini wengi wamekuwa wakijua kabisa hii ni dawa ya figo, hii ni dawa ya ini, na kuanza kutibu figo hali ya kuwa pengine figo imefeli, ambacho pengine naweza nikaeleza kwamba sio kitu chepesi, na ndiyo maana ningetamani sana uwe makini katika kutizama video hii, kwa sababu itakufafanulia na kukufumbulia vitu vingi ambavyo pengine ulikuwa hauvijui. Labda tu niweze kueleza, Fadhaget sisi tumekuwa na utaratibu wa tofauti kidogo. Unapokuja ikathibitika una tatizo fulani ambalo linakusumbua, kwanza huwa tunafanya utafiti. Tunaanza kufanya utafiti juu ya dalili nyingine ulizonazo, na tunaanza kufanya utafiti pengine ni dawa gani ulizowahi kuzitumia, na tunaanza kufanya utafiti ni kwa nini hazikukusaidia. Maana unaweza ukataarifu kwamba nimetumia dawa za aina fulani, isiwe vyepesi kuweza kuzijua moja kwa moja, lakini kama utatueleza ni dawa zilizo katika mlengo wa tiba asili, tutajua pengine ulitumia dawa za aina gani na tutakusaidia zaidi. Na la si mlengo wa tiba asili, ni mlengo wa tiba za kizungu, yani hizi tiba za hospitali za kawaida, vivyo hivyo nazo pia tutajua na tutakuelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatibiwa. Tumekuwa tukitumia hiyo mifumo ya anatomy and physiology kutambua mwili wa mwanadamu na kujua mahusiano yaliyopo kati ya mwili wa mwanadamu na mazingira tunayoishi hivi leo. Maana wengi ninapojaribu kuzungumzia hii huwa wanawaza sana, lakini kueleze tu kwamba kwa taaluma yangu ambayo nimeipata kutoka chuo kikuu, nimekuwa nikijua kwamba tunatibu kwa kutumia 5 direction. Tunaposema 5 direction, wengi wataanza kujiuliza mbona tuna only 4 direction, we have 5. Nitaweza kuzungumzia, lakini out of 5 direction we have another 5 elements ambazo pia tumekuwa tukitumia. Out of that 5 elements we have another 5 Zang organs and Fu organs. Out of that 5 Fu organs and Zang organs tuna kitu tunaita 6 meridians. Tunaposema meridians, sasa ni ule mfumo tiba ambao mwili sasa una react kwenda kutengeneza tiba kwa viungo ambavyo vina shida. Sasa let's say pengine una tatizo la vidonda vya tumbo, ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukakusaidia? Na wakati tunajua ili uweze kupona vidonda vya tumbo kuna uhitaji wa asilimia fulani wa vitamin C, na kama tunavyojua vitamin C huwa ina tabia ya umotomoto, maana ile citric acid ndio iliyosheheni vitamin C. Kama ina tabia ya motomoto katika kidonda, maana yake tumbo litawaka moto zaidi. Tutawezaje kukutibu tumbo? Tutumie hiyo vitamin C ikutibu vidonda vya tumbo viishe kabisa bila kuathiri mfumo wa tindikali au asidi inayokusumbua. Ndipo hapo tunatumia 35 directions. We have a center, yani tuna center ambapo ndipo tutakapoanzia. Center, we have north, we have east, we have west and south. Hapo utajua kwamba tayari tumeingia zile 5 directions, lakini these 5 meridians zinakuja na mahusiano ya moja kwa moja na viungo vinavyoathirika, kwamba pengine sasa tumethibitisha una tatizo la vidonda vya tumbo, na logic katika matibabu yetu.
Ni kwamba dawa zetu nyingi zinatafsiriwa katika sehemu kuu mbili.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.